Katika kaunti ya Nakuru, watu wawili wakishambuliwa na kuuliwa na magenge ya wahalifu chini ya juma moja. Aidha, wahuni wawili vilevile walifumaniwa katika jaribio la wizi na kuuliwa na wakaazi. Polisi wamelazimika kufanya msako huku washukiwa wa uhalifu wanne wakikamatwa, simu 123 zikinaswa, 50 kutoka Kaptembwo huku 73 zikinaswa Nakuru mjini na zinazoaminika kuwa za wizi.
Barabara na hata pia karibu na.
Toka kwa nyumba saa 11 asubuhi, ilikuwa na dakika kama 5. From hapo mi ni kupigiwa simu, nilipigiwa. Kufika nilipata mzee madamu kila mahali. Kisu alikuwa amedungwa ya hapa kwa shingo na hapa kwa kifua.
Tunaomba kama familia justice for Omondi ipatikane, manake alikuwa ametoka hapa anaenda kazi na ni mtu amejilea na amelea watu wengine na kuna wenye wanamtegemea. So ameacha wengine kama mayatima, ameacha wazazi wake walikuwa wanamtegemea. Tunataka justice ipatikane.
Askari hapa amekaa more than 10 years. Hao ndo tunataka waende. We want fresh blood because those ule OCS alikuwepo kitambo, walikuwa na patrol units. They used to patrol the place. Saa hizi ukiangalia maaskari patrol hakuna, apart from yesterday ndo wamevaa uniform kwa sababu wameona haraka haraka hapa vitu zimeanza kuenda 1 2 3.
I can assure you situation is under control. Our officer, we have intensified foot patrol and mobile patrol as well as collection of intelligence.
Naam, na tukiachana na taarifa hiyo, familia ya waathiriwa walio